Wadau na wadakuzi wa Kenya ni wenye hasira sana kwake the nominated senator wa Nairobi County Karen Nyamu kwa kutomsaidia Shalkido akiwa hai, na hivi sasa wakati ambapo ameiaga dunia anajifanya she really cared. Na hii ni baada ya video ya Shalkido pale kwenye interview na Oga Obinna kujitokeza, ambayo imeweza kumweka matatani Karen Nyamu. Kabla tuendelee, wacha tusikie video jinsi ambavyo Shalkido alisema Karen Nyamu alimtenda, eti alimwambia aende pikipiki pale Tao. Kufika huko Karen Nyamu hakuonekana, akangoja akangoja, lakini wapi.
Mtu mwingine na yeye amenikosea ni Karen Nyamu. Aliniambia niendee pikipiki Kiambu Road. Nikatoka all the way from Kithimani. Ni place far sana, bro. I waited, bro. One time.
Wadau, kama jinsi ambavyo umesikia kwenye video, Karen Nyamu alikataa kumsaidia Shalkido akiwa hai, na video yenyewe imetrend sana pale kwenye mitandao ya kijamii na kufanya Wakenya kujawa na hasira sana na kumnyoshea kidole huyu the nominated senator Karen Nyamu. Na hii iliweza kupelekea Karen Nyamu kwenda mbele na kusema kwamba eti alikuwa na mipango kabambe ya kumsaidia Shalkido, ila tu kifo kikamchukua haraka. Na kulingana na Karen Nyamu anasema kwamba she had bought one motorbike for Shalkido and one motorbike for another needy youth. Alisema hivi, I bought this because of Shalkido, one for him, one for another needy youth. He never asked for a bike, he just needed help. Now he is gone. Such in a young age. May soul rest in peace. Na hii video ya kwake haikuweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walijawa na hasira sana na wakaenda mbele na kusema kwamba huyu seneta ana feel guilty conscious, ndiposa ameamua kushare pale kujustify kila kitu, kwa sababu video yenyewe imemchomea kweli kweli, ambapo Creation 254 alisema asha asema one time hiyo dream tuna feel. Mam France akasema haki saa hii mtandao inanikasirisha. Na Wakenya waliweza kujawa na hasira sana, kwa sababu inakuwaje wakati ambapo mtu yuko hai humsaidii, lakini wakati ambapo ameweza kuondoka duniani unaanza kujifanya kwamba ulikuwa umekea. Na wa kwanza alikuwa ni Bahati ambaye aliweza kupashwa kweli kweli, eti alikuwa ameamua kumpa Shalkido kolabo, na ni kitu ambacho Wakenya waliweza kunotice hakuna kitu kama hicho, na wakamwambia wache kucrowd chase. Na hivi sasa the nominated senator Karen Nyamu amejipata motoni kwenye huo moto ambao uliweza kumchoma Bahati pale kwenye mitandao ya kijamii baada ya Kenya kuonyesha hasira zao. Kuna huyu anaitwa King wa Shere alisema hii ni one term, yani Karen Nyamu ashajichimbia kaburi katika usiasa pale. Kenya wameamua kusema kwamba Nairobi hakuna kiti ambacho atakipata pale. Nicky Big Fish akasema na kuambia upuzi ambao uko hii Kenya ni mwingi sana. Sara akasema how about you remain quiet. Nisipal akasema cheers, bado mnatafuta kiki. Na kuna huyu anaitwa Kevin Aderi, we unaweza chapa mtu kofi ajipate na Samidoh tena. BVJ9 akasema mjinga kama babake. That Shifo akasema what he said one time. Na kuna huyu anaitwa Lawrence alisema these days you can try on the net for cloud, kimeumana. Wadau, ukiangalia vyema kabisa Wakenya ni wenye hasira sana na huyu nominated senator Karen Nyamu. Wadau, wacha niweze ku take you back wakati ambapo Shalkido alikuwa akiteseka sana, alijaribu watu wengi kumsaidia, lakini wapi, ikawa kwamba Eric Omondi na Oga Obinna ndio waliweza kusimama naye na wakaweza kubadilisha maisha yake, akawa ni mwenye furaha sana, akawa back to His normal state, lakini kifo ni nani kikamchukua at young age, ambapo alikuwa involved into a road accident na kuweza kuwa declared ameiaga dunia pale Kenyatta National Referral Hospital ambapo alikuwa akipokea matibabu. Na baada ya kifo chake ndo hawa watu ambao wanajifanya kwamba they really cared about him ndio wanajitokeza na kuambia it's really good for people to have human decency, yani si unajaribu kupiga kiki na kifo cha mtu. Wadau wa Kenya ni wenye hasira sana. Nawe una maoni yapi kuhusu histori ya Karen Nyamu kusema kwamba alikuwa na mipango kabambe ya kumsaidia Shalkido?